Ameyasema hayo katika mkutano wa kampeni za uchaguzi zilizojumuisha wagombea ubunge, udiwani na uwakilishi huko Tumbatu Jongowe.
Amani na utulivu ni jambo moja kubwa sana katika dunia. CCM katika sera zake tutaendelea kutunza amani na kuhubiri amani. Katu hatutohubiri shari kama wanavyofanya wenzetu.
Wakati huo huo, mrajisi wa Chuo Kikuu cha Utawala wa Umma IPA, Bimshauri Abdallah Hamisi amewataka vijana kuwa wazalendo na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ili kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea maendeleo wananchi wake. Ametoa wito huo baada ya vijana wa vyuo vikuu kufanya usafi katika hospitali ya Kivunge mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kweli kikubwa tunasapoti kazi kubwa inayofanywa na viongozi wetu wa CCM wa taifa, wa mkoa, wa wilaya mpaka katika ngazi ya wadi na shehia. Kwa kweli ndio kikubwa. Kwa hiyo tukaamua kuja kutoa mchango wetu, lakini si tu kutoa mchango wa kitu, lakini pia tukataka kuonesha na utu wetu katika kufanya usafi.
Daktari zamana hospitali hiyo Dr. Tamimu Hamad Saidi amewashukuru vijana hao kwa kuonyesha utu na uzalendo.
Kazi wa hospitali ya wilaya ya Kivunge kuwashukuru umoja wa vijana wa CCM kupitia matawi yale ya vyuo vikuu IPA, SUZA pamoja na chuo cha Mwalimu Nyerere pamoja na vijana wa CCM wa wilaya ya Kaskazini kwa kuja hapa kuungana nasi mkono katika shughuli hii ya usafi katika hospitali yetu hii.
Katibu wa tawi la CCM chuo cha IPA ndugu Anwar Haji Ramadhani ameahidi kuendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali.
Wito wangu kwa vijana, tusiache kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika swala zima la kukiimarisha chama chetu.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.